Ni siku muhimu ambayo wameisubiri kwa hamu kubwa, na licha ya hali mbaya ya anga iliyochangiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini, wanafunzi wa kidato cha 4 katika kaunti 47 walijitokeza leo asubuhi na mapema wakiwa tayari kwa mtihani wa KCSE uliong'oa nanga majira ya saa 2 asubuhi. Na katika maeneo tofauti nchini, maafisa wa ngazi za juu serikalini akiwemo waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i walikuwepo kushuhudia kuanzishwa kwa zoezi hilo. Matiang'i akiungana na mwenzake Charles Keter katika shule tofauti kwenye kaunti ya Kericho.
The reason why we are here, as you can see, all of us, the government is sufficiently mobilized, is so that we do this as a team.
Taswira kama hiyo ikishuhudiwa hapa jijini ambapo waziri wa leba na ushirikiano wa Afrika Mashariki Bi Phyllis Kandie alifika katika shule ya wasichana ya Moi kuwapa moyo kabla ya kukalia majaribio hayo.
Would like to appeal for calm and for peace and love for our children.
Hata hivyo, wanafunzi wa shule ya upili ya Migori Township walifanya mitihani hiyo kwa majonzi baada ya mmoja wao kupoteza maisha kwa kuzidiwa na ugonjwa wa malaria, dawati lake likisalia pweke wakati mitihani hiyo ikiendelea. Wanafunzi wengine wawili katika shule nyingine ndani ya kaunti hiyo walilazimika kufanya mitihani yao hospitalini. Huko Trans Nzoia katika shule ya kitaifa ya St Joseph Kitale, wanafunzi watatu walikosa kushiriki mitihani hiyo baada ya madai kwamba wawili walifukuzwa shuleni kutokana na visa vya utovu wa nidhamu, mmoja akisemekana kupotea asijulikane alipo hadi sasa. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini aidha ilitatiza na kuchelewesha mitihani hiyo katika kaunti ya Baringo, huku shule katika kaunti ndogo ya Tiaty zikilazimika kuanza kuchelewa baada ya mto Nginyang kufurika na kutatiza usambazaji wa karatasi hizo. Hata hivyo, kinachojitokeza zaidi ni kwamba hamna visa vyovyote vya udanganyifu vilivyoripotiwa hadi sasa, na hii ikionekana kuwa mara ya kwanza katika historia ya mitihani hiyo ambapo maafisa wa ngazi za juu katika serikali wakiwemo mawaziri wamejihusisha moja kwa moja katika shughuli hiyo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.